Unajua, mara nyingi huwa nikizungumza huwa natumia lugha ya moja kwa moja sana, ndio maana watu wengi wananichukuliaga kama vile ninadharau, lakini ukweli ni kwamba sio kwamba ninadharau, najaribu kukupa picha sahihi ya kinachoendelea duniani. Sasa saa nyingine inachukua muda, wale ninaowadharau inabidi waje waonyeshe kwamba wanastahili kudharaulika. Akina nani hao? Bara la Ulaya. Ulaya ni bara ambalo linatia huruma sana. Ukitaka kupata picha ya kwa nini Ulaya ni bara linalotia huruma, kama umewahi kupata kisa cha tajiri ambaye amejiua. Maanake huyu tajiri ana kila kitu, lakini kulingana na hali ya maisha inavyoenenda anajiona atadhalilika, kwa hiyo ni bora awahi kujiondoa duniani. Hizo kesi ni nyingi sana kwenye jiji la Dar es Salaam. Ni ngumu mwaka wa kuisha kwenye jiji la Dar es Salaam mtu asijiue kisa tu uelekeo wake wa kiuchumi unaelekea kubaya. Ni ngumu. Dar es Salaam watu wanajiua kweli kweli, na anayejua basically ana kila kitu. Sasa bara la Ulaya linatia huruma kwa sababu bado halitaki kuamini kwamba limeachwa na Marekani. Hicho kitu hakitaki kuingia kwenye kichwa chao. Yaani wanajaribu kukaa vikao kuchakata hii hali kwamba inabidi waanze kuishi pasipo Marekani. Yaani hiyo hali inakuwa ni ngumu kuingia kwenye kichwa chao. Kwa Ulaya ingekuwa ni mtu binafsi ingekuta ameshajiua. Wiki hii tumemsikia Trump akijibragi kwamba anaichomoa India kutoka Urusi na India itegemee Marekani. Nadhani hiyo story mmeisikia, lakini nataka kukuambia hiyo story usikubali kaingia kwenye akili yako, ni kitu hakiwezekani. Kwa sababu shamba lenye chakula kingi na cha bei rahisi ni Urusi. Ndugu zangu, zitakuwepo nchi nyingi sana zinauza gesi na mafuta, lakini ya bei rahisi ni ipi? Siku zote hata ukienda sokoni basically bidhaa zipo nyingi, lakini siku zote tunatafutaga bidhaa ya bei rahisi. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo story ya Trump achana nayo. Sasa angalia, Trump anatafuta masoko ya kwake kama ya kwake. Ulaya nao wametoka India hiyo hiyo, Ursula von der Leyen mnakumbuka. Yaani vurugu ni nyingi katika dunia ambayo wenye nguvu ndio wanaoamua matokeo. Nani amesema hiyo story? Watu wa Ulaya wenyewe wamesema tunaishi katika dunia ambayo wenye nguvu ndio wanaoamua matokeo. Lakini dunia ya kwanza ambayo waliiweka sasa Ulaya na Marekani. Marekani, Ulaya akiishi kwenye kivuli cha Marekani. Yaani Ulaya alikuwa anajiona mjanja. Ndio maana wakikaa vikao vyao wanaiweka Tanzania pale, wanaanza kusema tumekupa hela hizi, mbona utekelezi hili? Tulikuambiaje? Hatukupi tena pesa. Hivi nyinyi watu wa Ulaya mna pesa za kutupa sisi kweli? Kama hamwezi kujilinda wenyewe, mnapata wapi pesa za kutupa sisi? Unajua wanapata wapi? Wakinyonya 10,000 wanatupa shilingi 100. Alafu hiyo 100 ina masharti kweli kweli. Tanzania hakunaga cha bure. Huu ni msemo ambao alituachia rais wetu wa awamu ya 5, si ndio? Na huu msemo inabidi wanafunzi wafundishwe kama official, hakuna cha bure. Hawa jamaa wanakaaga vikao vyao kutuvuavua nguo. Leo hii wamekaa kikao, hawataki kuamini kwamba inabidi maisha wayaendeshe wenyewe. Ni kitu gani wamesema hawa watu? Nisiongee sana. Ama bwana walikuwa kwenye kikao chao kinaitwa Oslo Security Conference. Taarifa waliotoka nayo, na aliyesema hii taarifa sio mtu wa kawaida, Kaja Kallas. Kaja Kallas mimi namfananishaga kama waziri wa mambo ya nje hapa kwetu, majukumu anayo yatekeleza. Kwa Kaja Kallas kwenye jumuiya ya Ulaya, mfananisho huko kwetu kama waziri wa mambo ya nje, majukumu yake. Anadai hivi, zile sheria hizo wanataga rules based international, zile sheria za kimataifa ambazo walizitengeneza wao na Marekani, kihalisi zilikuwa sio sheria kama walivyoziweka wao na Marekani kwamba mataifa yote duniani inabidi yazitii, bali ilikuwa ni uongo, ni kiini macho, illusion ametumia, ni kiini macho. Kwa nini? Sheria za kweli kabisa ni kwamba mwenye nguvu ndio anayeamua anachokitaka. Kumbuka huyu ni mkuu wa mambo masuala ya kimataifa wa Ulaya. Huyu ni mtu mkubwa sana. Nitakuchezea video yake mtasikia wenyewe. Kitu ambacho sisi mbona tulikijua zamani. Kwa nini nasema tulikijua zamani? Kwa sababu mfano recently kwa watu waliofuatilia speech za Magufuli vizuri, ndio alitupa siri dunia inavyoendeshwa. Achana na marais Kikwete liberal zaidi, atakuja atakutongoza kama anavyopewa huko na wazungu. Lakini Magufuli alikuwa anakuambia wazi kabisa hawa watu sio wazuri. Kwa nini hawa watu wa Ulaya wanakuja kusema kwamba sheria za kimataifa tulizoweka sio kweli bali ni kiini macho? Baada ya Marekani kuwageuka wao. Yaani kama Marekani asingewageuka watu wa Ulaya na kwa hichi kitendo chake cha kutaka Greenland. Kumbuka Marekani ameshaharibu Libya wakamsapoti. Marekani Iraq wakamsapoti. Marekani kaenda Venezuela wakamsapoti. Ila Marekani alipokuja kuambia nataka Greenland ndio akamwambia hey brother, vipi? Hata huku tena. Ndio wanakuja kuamini kwamba kumbe zile sheria tulizozitengeneza sio sheria bali mwenye nguvu ndo anaamua anachokitaka. Kumbuka sisi kama nchi kama Afrika tushafanyiwa sana hivyo vitu. Basically Afrika si watu tunanyongwaga. Unajua kunyonga na kuchinja ni bora kuchinja, si damu inaonekana. Kunyonga ni kimya kimya, ushahidi hamna. Sasa Afrika kawaida huwa tunanyongwa kwenye mikataba huku. Sasa nchi kama Venezuela ameshindwa kunyonga, ikabidi achinje kwa sababu kilichofanyika wazi wazi dunia imeona. Kaja Ulaya akashinda kunyonga, ikabidi achinje, mimi nataka Greenland kwa vyovyote vile. Sasa watu wa Ulaya wanakuja kusema kwamba sheria za kimataifa sio sheria bali ni sheria za msituni tu, mwenye nguvu anaamua cha kwake. Sasa sisi watu wa Ulaya tuishije jamani? Yeye mwenyewe ndo anasema tuishi kwa cooperation, tuishi kwa ushirikiano basi. Hebu tuende msituni tuangalie msituni wanaomuaga matokeo ni akina nani? Akina simba, chui, duma. Wenye nguvu ndio wanaamuaga wanachokitaka. Sasa kuna wengine hawana nguvu, wao wanaishi kitimu. Fisi, mbwa mwitu, nyuki. Nyuki pia anaishi mwituni. Wale wanaishi kama timu, kwamba wakitaka lao inabidi waliamue teamwork. Sasa ndio Ulaya wanakuja na idea ya teamwork. Kama Ulaya wanakuwa na akili ya teamwork ili kupata wanachokitaka, jibu ni fupi. Ulaya ni fisi. Ulaya hawezi kuishi kama simba. Kwa sababu Ulaya wako wangapi? Ukiwajumlisha wote, ukimtoa Urusi. Chukua tu hao European Union. Milioni 500 kasoro, sijui 500 kabisa. Lakini hawawezi kupigana na Urusi kwa sababu wako disorganized. You see? Kwa hiyo huyu mama anayekuja na wazo kwamba international sijui rules based order hizo mimi sijui nini, it was illusion but it's a rule, just simply rules of the jungle. Hebu msikilizeni kwanza hapo nisiongee sana.
There's an argument that actually, the international rules-based order has been an illusion. It has been always law of the jungle, wherever who has the might takes what they want. But even in jungle, you have animals cooperating. And I really see that we are in this situation where we have to really develop this international law further with those countries who want the rules-based order.
Mmemsikia eh? Hichi kitu sisi mbona Waafrika tulikuwa tunakijua tangia zamani kwamba hizi sheria za kimataifa sio sheria za haki. Hizi ni sheria mwenye nguvu analazimisha anachokitaka. Sasa baada ya watu wa Ulaya kufanyiwa hicho kitu ndio wanavaa microphone na kuanza kupiga kelele eti. Tajiri akifilisika inakuwaga ni ngumu sana kukubali matokeo na wengi wao huishia kujiua. Sasa chukua huo mfano walinganishe na watu wa Ulaya wanavyotapatapa. Hawataki kuamini kinachoendelea, inabidi washughulikie masuala yao ya security ya block yao, watafute chakula chao wenyewe. Yani they must make sure they can find their own livelihood, they can protect themselves. Hawakuwahi kuyaishi hayo maisha, ndio wanadiscuss tunaanzaanzaje sasa. Ndio wazo la we need to cooperate. Sasa ni nchi gani ambazo inabidi Ulaya azifate ili waishi kama mafisi, yani watengeneze team ya kujilinda, kutafuta riziki, kwa sababu individually Ulaya haiwezi kupigana na Marekani, individually Ulaya haiwezi kupigana na Urusi, individually, yani Ulaya ina matatizo mengi mengi mengi. Na mimi ukiniambia matatizo mengi ya Ulaya ni yapi, mimi nakuaga na jibu la kiimani, sinaga jibu la kisiasa. Mimi nakuaga na jibu la kiimani. Nyie mabwana mmemwaga damu nyingi sana sehemu mbalimbali za dunia. Kumbuka matatizo mengi yanayoendelea sehemu mbalimbali za dunia ni matokeo ya sera na mifumo ya maisha mlioyaacha kule. Every part of the world. Njoo Tanzania, wanawake hawataki women they don't wanna execute their duties. Ni mzungu ameacha hizo policy za kipumbavu, mgawanyo wa riziki sio sawa. Sasa hivi nikitaka kuwa bepari natafuta wazangu wanawake kwa sababu ndio cheap labor, you can exploit. Boom, nimekuwa tajiri. Ni mfumo wa wazungu wametuachia. Lakini tungekuwa na ule mfumo wa Kibantu, Na ukiangalia mfumo wa Kibantu na Waislamu unaendana. Mama kaa nyumbani, tengeneza future generation, mwanaume tafuta chakula cha kutosha kilete nyumbani. Angalia kinachoendelea kwao. Kizuri ni kwamba miaka 50 mbele bara la Ulaya lote litatawaliwa na Waarabu au Waislamu kwa kifupi. This generation inayozaliwa sasa hivi ndio itakuja sijui nisemeje, but watu mnanielewa kinachoendelea Ulaya na Marekani, kwamba hizi damu za kina Trump hizi wazungu wazungu, they are being phased away kwa sababu wako busy kutafuta pesa na sio kuzaana. Sijui hizo pesa zao watakuja kutumia kina nani. Kuna yule aliyeniambia kwenye comment eti marobot ndio watakuja kuishi Ulaya. Haya marobot yanahitaji kuoperatiwa na kusevisiwa na binadamu wa Tanzania. Ulaya ndio wanaamka. Ulaya ndio wanakumbuka shuka kumekucha, eh? Lakini niwakumbushe hawa watu wanajiandaa kurudi Afrika kwa staili nyingine. Kuna watakao kuja wajifanye wao wanaomba uraia waishi moja kwa moja. Lakini kumbuka, sio kwa ubaya, wazungu hamjawahi kuwa watu wazuri kwetu. Kwa sababu angalia wale wazungu ambao hawakuondoka South Africa. Je, walipambana kuhakikisha all races in South Africa benefit from the land of South Africa? No. Nchi ya South Africa inajiendesha ki race kabisa, kibaguzi kabisa. Wazungu wana quality life. Waafrika wanauana kwa 200 300 mtaani. Wazungu hamkuwahi kuassimilate na sisi. Tuishi kijamaa, tugawane risk. You never assimilate with African culture. Because African culture, chakula kinawekwa mezani tunakula wote. Lakini nyinyi mna culture ya simba. Nimevuna ni changu ni ile mwenyewe. Nikishiba ndo nitakuachia. Watanzania, nitawakumbusha maendeleo ya kweli tutayatafuta sisi. Nitakuwa nawakumbusha kila siku, maendeleo ya kweli hakuna aliens watakaotuletea. Wazungu ndio wanaamka, wakati Urusi, Marekani, China walishaamka siku nyingi. Unafikiri wazungu wa Ulaya watakuja kutafuta wanyonge wao wapi kama sio Afrika? Sisi ndio wanyonge wa bara la Ulaya. Tusipoamka na sisi tukawaambia watu wa Ulaya kwamba ni kweli mlitawala miaka 100 hiyo iliyopita, sasa hivi tunajitambua. Hawa jamaa wakirudi hawatakuwa na huruma tena. Tanzania, tuelimike, tusio wasomi.